Kwa hivyo kwa ufupi gentlemen, viongozi wetu wametufelisha kwa sababu haya mnayozungumzia, zungumzia mradi wa kuku, zungumzia sasa hivi pana miradi mingi tu, kwa mfano hapo Bungoma ambayo inatekelezwa na Gavana Wycliffe Wafula Wangamati, Vihiga pana miradi ambayo inatekelezwa na Dr.
Naam.
Ottichilo, Kakamega vivyo hivyo, Busia vivyo hivyo, Trans Nzoia vivyo hivyo. Pana procedure, pana bunge kwa mfano la kaunti ambalo linapitisha masuala ya bajeti, nazungumzia miradi hiyo na kadhalika.
Mhm. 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 Mhm.
Kuna wale viongozi wengine ambao wamechaguliwa kuweza kutetea ugatuzi, maseneta kwa mfano wapo katika magatuzi hayo mbalimbali.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa jumla viongozi wetu wameweza kumwangusha mwananchi wa kawaida, Dr. Singoro.
Nafikiri kwamba swala hilo, na asante sana kwa mchango wake Zack na ueledi wake. Kitu kilichoko ni kwamba we must speak facts, na facts hatuwezi kubadilisha facts kwamba viwanda hatuna hapa Bungoma. Hakuna kile kiwanda ambacho tunaweza kusema kwamba pengine serikali kuu ama serikali ya ugatuzi imeweza kutujengea. Chukua mfano Kitui, mahali pa ukame, eh? Wamejenga factory ya cotton, wanaunda nguo za serikali na kadhalika. Tazama Makueni kule kwa Kivutha Kibwana. Kivutha Kibwana ana kiwanda cha maziwa, packaging milk, ana kiwanda cha matunda na viwanda vinginevyo. Kumaanisha ni kwamba practically hapa kwa county hapa, because tukisema mtu ameperform vizuri lazima tuhesabu factory hii 1 2 3 ina produce this, inaelekea huku. Kumekuwa na hali ya kusitasita sana, hali ya kujivutavuta imeonekana katika serikali za kaunti. Mradi kama wa barabara ni sawa, tunashukuru sana Gavana Wangamati, lakini kwa upande wa miradi ya factories, viwanda, lazima tuwe na concrete performance. Hatuwezi kusema kwamba tunataka kuongeza nafasi za wafanyikazi na nini, na vile inavyoonekana wazi ni kwamba everybody is struggling. Hatuna kiwanda ambacho tunaweza kujivunia kwamba tunafanya kazi, eh? Scholarship program ziko, ndio tunamshukuru Wangamati kwa sababu ya scholarship program, lakini directly kwa employment kidogo hapo kumekuwa na hali ya kusitasita, because we can't mention factory ambayo tunaweza kusema hii factory hii kama kule Kitui factory ya maziwa hapa, hii kila boma lina ng'ombe ya maziwa, pengine kuna factory kiwanda hapa cha matunda, kama kule Kitui kuna kiwanda cha nguo na kadhalika.
Aha.
Bungoma hapa kidogo tumekuwa katika hali ya kusitasita.
Aha. Japo naam.
Wacha niongezee kitu. Mimi nimekuwa nikipigana nikisema serikali ya Wangamati ikitaka kusaidia mkulima wa kawaida ichukue milioni, like Nzoia inahitaji milioni 550, ilipe, ipatie Nzoia Sugar Company. Ikishapeana hiyo milioni 550 itaweza kulipa wakulima wale wako pale, na ikishalipa wakulima itaweza kurudisha kazini watu wale cane cutters 3,500. Tuko na wale casuals ambao wamekuwa pale ni 3,000. Wakisaidia Nzoia Sugar Company kukua revived saizi, tutakuwa na employment hapa directly na indirectly kutoka kwa wakulima ambako itakuwa more than 10,000 people. I get that. Hiyo ukifanya hivyo utakuwa unasaidia uchumi wa maisha ya watu. Hiyo ndio na ukiona kama kaunti zingine kama Kakamega, Oparanya ashachukua pesa ameweka kwa kiwanda. Ukienda Sony Sugar, Obado amechukua pesa ashaweka kwa kiwanda. Ukienda hata Kisumu, Anyang' Nyong'o amesaidia zile viwanda. Lakini ukija hapa Bungoma hakuna ile pesa imesaidia viwanda. Na kusaidia viwanda ni kitu moja, sio lazima ukuwe na direct benefits, but tuna target kuamsha uchumi ili ule mwananchi wa kawaida aweze kubenefit kwa hiyo. Yeah.
Of course kumekuwa na mjadala kuhusiana na viwanda hivi vifufuliwe. Wengine wanasema kwamba kilimo cha miwa labda ni kilimo ambacho hakimnufaishi mkazi wa eneo hili, ni kilimo ambacho labda kimepitwa na wakati kutokana na ule muda ambao kilimo chenyewe kinachukua kabla ya labda miwa kuweza kukomaa na kadhalika. Lakini tumeweza kushuhudia kwa mfano Kakamega, Mumias Sugar kimekuwa ni chombo cha kutumiwa kisiasa. Mimi na nanyi natumai tumeweza kufuatilia yaliyokuwa yajiri leo, mkutano uandaliwe. Wengine wanasema hapana, wale hawajali maslahi yenu, sisi tutaandaa mkutano tuzungumzie Mumias Sugar na kadhalika. Anazungumzia kitu hapa Zack Baraza kwamba iwapo serikali za magatuzi zingetaka kuweza kwa mfano kufufua viwanda ambavyo vipo katika eneo, ni swala ambalo linawezekana.
Naam. Naam.
If anything, tumeona mradi wa barabara ukinyonya 1 point something billion, 1.4 billion, and of course we are talking about millions katika kuweza kufufua kwa mfano Nzoia.
Aha. Mhm. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
Kumekuwa na political goodwill katika azma ya kuweza kufufua viwanda hivi, kampuni hizi, ili kuweza kunufaisha mkazi.
Mhm. Nafikiri kwamba swali nzuri hilo.
Hii goodwill lazima itokane na central government. Tumesema hapo awali kwamba katika ukulima wa miwa Bungoma hapa tuna nafasi nzuri sana. Hata utaona utafiti ni kwamba miwa kutoka hapa Bungoma kuna sehemu fulani ambazo miwa yake ni ya hali ya juu kabisa na inaheshimika duniani kote, lakini lazima tuwe na goodwill kutoka kwa central government. Sukari ni kitu ambacho tunatumia kila siku mezani, kila asubuhi, kila familia inatumia sukari mezani. Kumaanisha nini? Kwamba sukari ina ready market. Kwa mambo ya marketing haistahili kuleta shida katika ukuzaji wa sukari wa miwa au sukari hapa Bungoma. Lakini kuna tatizo na central government kwamba kidogo kuna mashimo mengi sana. Hali imetendeka ambapo watu wengi sana hapa Kenya wananunua sukari kwa bei nafuu kutoka mataifa ya ng'ambo, wanaleta hapa kupitia kwa njia za kawaida, na wengine kutokana na DCI juzi. Kuna watu wengi sana ambao wanaleta Somalia kwa njia, wanaleta sukari kwa njia ya magendo kupitia mipaka kama Somalia, kupitia mipaka kama ya Uganda na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo lazima serikali kuu iweze kuweka miundo msingi ambayo ita protect sugar industry. Kwa sababu sukari hii tunaizalisha, factory ina sukari, lakini itauzwa wapi?
Anapozungumza hivi Aha. Anapozungumza Baraza, anapozungumza Dr. Singoro, maeneo mengine tumeona rais akitoa shilingi bilioni 3 kwa mfano.
Yeah.
Tuliona kuona Rivatex hapa ikifufuliwa. Lakini eneo hili wanasiasa wanapiga siasa za tuwe ndani ya serikali, tupewe nafasi za uteuzi, nafasi za uwaziri na kadhalika. Ni nini ambacho viongozi wetu wamefeli ni katika kuwasilisha maslahi ya eneo hili?
Wacha kwanza kabla sijamaliza, tuna ile notion wanasema kuwa ukuzaji wa miwa hauna faida Bungoma ama Western Kenya. Hiyo sio kweli, sababu kuwa kama haina faida, kwa nini tuna private factories hapa Kenya, hapa Western Kenya, ambazo zinafanya na zinapeana faida? Shida sio faida, shida sio ukuzaji wa miwa, shida ni management ya zile kampuni. Tuna wale watu wengi ambazo wanakuwa ni wanasiasa, wale ndio walikuwa na control hizo kampuni, wanaweka directors hapo, au ndio walikuwa ni suppliers, kampuni zao za uwakili ndio zilikuwa zinasimamia, hao ndio walikuwa ndio wakulima, wale wakulima nini. So kama tunaweza kujaribu kutoa siasa na tupeane hii factory kwa professional person to run, itaweza kuzalisha bila shida yoyote. Na wache ije upande wa wanasiasa wa Western, tumerudi chini. Na sababu gani nasema tumerudi chini ni kuwa tumerudisha hata kama for example, mimi mara nyingi watu huniona kuwa mimi niko controversial, but sometimes mimi huwa controversial na sababu ni kuwa utapata mwanasiasa ametoa naibu wa rais ambaye ni mtu mkubwa sana Kenya hii, amemleta hapa kuja kufungua darasa ya CDF ya 500,000. Na ukiangalia huyu naibu wa rais akiwa sehemu zingine anafungua kama Rivatex 1.4 billion. Ukienda hata kama the former prime minister akienda Kisumu anafungua port ya 3.5 billion. Lakini watu wakimuita hapa hawamwambii wanataka nini au wanataka kufanya siasa yao ya pesa nane. For example, another thing ni kuwa mambo ya BBI. Wale watu ya Central Kenya wakati walipiga kelele wakakataa, wakaanza kufanya nini? Wamepewa 500 million waende waamushe factory wapi? Nyandarua. Wamepewa upande wa coffee wamepewa 3 point something billion. Kahawa wamepewa kila kitu. Na sisi tutajiuliza hapa tumepewa nini? Sababu najua siasa inalingana na interest ya watu. Watu ya Western lazima muongee na sauti moja. But msipovuta na sauti moja, serikali inachukua advantage ya nyinyi ambayo kwa vile mko ukiangalia for example naweza kupea hapa Bungoma. Anapenda kuongea mambo ya Bungoma sababu hapa ndio mahali tuna nini. Tuko na wanasiasa kama Wetangula. Mambo ya BBI amekuwa anavuta nje nyingine. Tuko na mwanasiasa Didmus, kwa mambo ya BBI anavuta upande mwingine. Tuko na huyo speaker wetu Lusaka, upande wa BBI anavuta nje nyingine. Tuko na Wangamati ambaye ni governor, kwa BBI anavuta upande mwingine. Kama wangeweza kuongea na sauti moja wanasiasa wa Bungoma, hatungekuwa mahali tuko hapa. Lakini wengi wanafanya sababu wana interest ya zile tumbo zao. Unaona?
Ukiwasikiza wanasiasa wanapozungumza tunapoelekea mapumzikoni, wakizungumzia BBI, you can easily feel kwamba it seems this is the messiah.
Naam. Naam.
Inaonekana kwamba masuala ya kiuchumi yatatatuliwa kupitia BBI, masuala ya ukabila, ufisadi,
Naam. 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 Naam.
uchaguzi, vita vya hapa na pale baada ya uchaguzi.
Aha.
Ukiwaona wale watetezi wa BBI wanapozungumza, Dr.
Naam.
Singoro, you're like, in fact, why people against this thing? It should be the best thing to ever happen.
That's it. Yes. Naam.
Do you really think BBI ni suluhisho kwa changamoto za kiuchumi za taifa hili?
Kwa kweli BBI hii intention yake mwanzo kabisa ni vizuri tu.
Naomba tu ijibu kwa sentensi moja alafu tuelekee mapumzikoni kisha.
Basi BBI hii nafikiri kwamba BBI ikiwa itahusisha watu wote, mirengo yote, fikra zote, dhana zote, bila kuingizwa siasa, kwa sababu tatizo kubwa huwa ni siasa, na wasiwasi ya wanasiasa ni kwamba pale nyuma tulikuwa kwanza na mambo ya referendum. Tushakuwa na referendum. Ule mrengo ambao unasema yes na upate ushindi katika referendum, huwa tunaelekea kwa uchaguzi wakiwa na advantage. Kwa hivyo wakati huu kuna wasiwasi kwamba pengine kundi fulani ambalo linapigia debe sana BBI na lishinde litapata advantage kwa uchaguzi. Kumbuka mama machungwa, kumbuka chungwa na ndizi.
Shikia hapo hapo.
Naam.
Baraza, unahisi kwamba BBI jinsi ilivyo ripoti hii, natumai umeweza kuiangazia, kuweza kujua mawili matatu, jinsi inavyowasilishwa na wanasiasa wetu, jinsi inavyoonekana kuwa malaika ambayo tulikuwa tunamsubiria, unahisi kwamba BBI ndio suluhisho kwa changamoto za kiuchumi ambazo zinatukumba kama eneo ama taifa kijumla?
BBI sio suluhisho kwa changamoto za kiuchumi. BBI ni suluhisho kwa changamoto za kisiasa. Nitakueleza kwa nini nasema hivyo. Utapata kuwa hapa ukiangalia kwa Wakenya, Wakenya 90% hawajasoma hiyo BBI. Hiyo ripoti haijafikia watu wa kawaida. Ukiuliza mwananchi wa kawaida akwambia sijasoma hiyo BBI. Na saa hizi tayari wanasiasa wamesema sisi tuko kwa BBI. Mimi ingekuwa ni uwezo wangu, ningeacha wananchi wenyewe wasome BBI ili waamue. Wakishaamua ndio tungeweza kuwa na mkutano kama wa leo, tuseme sisi tunasukuma BBI iwe. But mwananchi wa kawaida hajasoma, hajui ni nini iko kwa BBI. Unasikia ukiongea na ule mama kwa street, hata wale wote bodaboda watakwambia hatujasoma BBI, lakini tayari ushawishi uko, ni lazima tukubali BBI. Sisi hatujakataa na hatujakubali sababu hatujasoma.
Aha.
Unasikia?
Naomba nishikie hapo, tuelekee mapumzikoni. Mtazamaji, tarajia mazungumzo ya aina yake kabisa kuhusiana na BBI. Niliona mwingine akiita bibi in reference to matamshi ya Francis Atwoli kwamba bibi ndio atahakikisha wale watu watoki nyumbani kwao, wale wa Mumias. Niruhusu basi nielekee mapumzikoni. Kipindi kinaitwa Ngware. Ninaye Zack Baraza upande wangu wa kushoto. Zack Baraza ni bila shaka patron ama kinara wa Bungoma Liberation na mwanaharakati katika gatuzi hili la Bungoma, mwanauchumi na vilevile mkazi wa kaunti hii ya Bungoma. Upande wangu wa kulia ninaye Dr. Singoro Brian Wanyama ambaye ni mhadhiri chuo kikuu cha Kibabii na vilevile mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kisiasa, haiba ya kimataifa of course. Ndio maana basi siku zote yunasi katika kipindi hiki. Naomba nije upande wa pili jamani, tuelekee mapumzikoni kidogo. Naitwa Dalmus Sakali, usiende mbali.